Yatima akamjibu, kwa nini nitakupinga? Kwa nini nitakupinga ewe mtume wa Allah? Sina nguo ya kuvaa, sijui wapi nitakula, kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Yatima, tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Hatulii kwa sababu tunapenda. Mtoto yatima akamweka uani, alafu akafunga na mlango saa 2 usiku, mvua inanyesha, akaacha mlango wa barabarani wazi ili mume wake akija asijui uani kuna nini. Na hili liwe fundisho kwa kina baba. Anayetaka kulia mwacheni alie. Ameuliwa mtu ambaye ameusaidia Uislamu, nguvu yake ameingiza kwenye Uislamu, watu watamkumbuka Jafar, ikiwemo sisi wa Afrika. Jafar mwaka wa saba wa utume wa Mtume Muhammad, akiongozana na watu 83, yeye akiwa ni wa 84, wanaondoka Maka kukimbia mateso ya Makureishi. Mtume anawaambia, ondokeni Maka, nendeni Ethiopia, Afrika, fa inna hunaka, hakika huko mnakokwenda mtamkuta kiongozi mwadilifu, japo ni Mkristo, japo huyo kiongozi sio Muislamu, lakini nendeni, atawastiri. Nani? Mfalme Najashi. Kiongozi wa msafara huu alikuwa ni Jafar. Jafar amechangia mimi na wewe leo kuwa Waislamu. Ametoka mbali kuja kutufanyia dawa. Tena akasimama mbele ya mfalme, anamwambia ayuha almaliku, ewe mfalme, hawa una maana makafiri baada ya kina Jafar kuondoka Maka, wakaenda kule makafiri wakatengeneza mpango wao, wakasema huyu Muhammad ameenda kutafuta nguvu ya kijeshi, sasa tupelekeni watu wa Mbeya waende wapeleke fitna kule, wale wafukuzwe. Wakatafuta vijana wawili pale Maka, walikuwa wanaogopa kuombea. Mmoja anaitwa Amara ibn Abdul Walid na Amr ibn al-As. Amara ibn Abdul Walid alikuwa ni muongo huyu, akitengeneza tunasema nini, yani ni mtu wa propaganda. Akitengeneza propaganda hauwezi kuchomoka.